Kazi haijaisha. Nimechoka. Endelea.
Jua lilikuwa limeanza kupungua makali, likiacha rangi ya machungwa angani. Amina, akiwa amechoka choka, alifuta jasho lililokuwa likimtoka baada ya kazi nzito ya usafi. "Mama, nimemaliza kusafisha nyumba yote," Amina alisema kwa sauti ya upole, akitarajia hata neno moja la pongezi. Lakini badala ya sifa, mama yake wa kambo alimtazama kwa jicho la dharau. "Vizuri, sasa usisimame hapo kama sanamu. Nenda mtoni ukalete maji haraka." Fatuma, binti wa tumbo wa mama huyo, alikuwa amekaa pembeni akijipaka mafuta. Alimtazama Amina na kusema kwa kejeli, "Mama, unamwona huyu Amina? Anajifanya ndiye binti mrembo na bora kuliko wote hapa kijijini. Anaringia uzuri wake wa bandia." Mama Fatuma alicheka kicheko cha chini chini kilichopunja roho. "Usijali mwanangu Fatuma, uzuri wote wa kijiji hiki unapaswa kuwa wako pekee. Amina ni mtoto wa kambo tu, hastahili hata chembe ya sifa hizi." Macho ya Amina yalijaa machozi. "Kwani mama, nimewafanyia nini mimi na Fatuma? Mbona mnanichukia bila sababu, wakati nafanya kila kazi kwa moyo mweupe?" Ghafla, sauti ya baragumu ilisikika katikati ya kijiji. Mpiga mbiu wa mfalme alisimama na kuanza kutangaza kwa sauti ya mamlaka. "Wanakijiji wote sikilizeni. Huu ni ujumbe kutoka kwa mfalme. Kesho mwana mfalme atachagua mke wa kuoa. Mabinti wote warembo wa kijiji hiki mnaalikwa ikulu kesho asubuhi bila kukosa." Fatuma aliruka kwa furaha. "Hatimaye mama, nitaenda kuchaguliwa. Mimi ndiye nitakayekuwa mke wa mwana mfalme." Lakini hofu ilimjaa mama yake. Alijua fika kuwa uzuri wa Amina ungefunika kila kitu. "Lakini mwanangu, kama Amina atakuja ikulu, mwanamfalme atamchagua yeye na sio wewe." Mama huyu alijikenga pembeni na Fatuma na kusema kwa sauti ya siri, "Usijali binti yangu, nina siri ambayo kijiji hiki hakijui. Kesho mwanamfalme atakuona wewe tu na Amina hata kuwepo kuzuia bahati yako." Asubuhi iliyofuata, Amina aliamka mapema na kukamilisha kazi zote kwa kasi. "Mama, nimemaliza kila kitu. Sasa najiandaa kwenda ikulu." Mama yake wa kambo alitabasamu tabasamu la kishirikina. "Uchawi wangu utamaliza kila kitu leo." Alichukua fimbo yake ya kichawi na kuanza kunuiza maneno ya giza. Kabla Amina hajapiga hatua, mwili wake ulianza kutingishika. Ndani ya sekunde chache, Amina aligeuzwa kuwa mbuzi. "Sasa nenda mwanangu," mama alimwambia Fatuma huku akicheka. "Amina huyu hapa amekuwa mbuzi, hawezi kusema wala kuonekana mrembo tena." Wakati huo huo, mwanamfalme alikuwa akirejea kutoka safarini akiwa ndani ya gari lake la kifahari. Alikuwa akiwahi ikulu kwa ajili ya sherehe ya kuchagua mke. Akiwa njiani, alimwona mbuzi mmoja mweupe akiwa amefungwa pembeni ya barabara akilia kwa sauti ya kuhuzunisha sana. Mwanamfalme alisimamisha gari lake. "Huyu mbuzi anafanya nini hapa peke yake? Na kwa nini analia kwa sauti inayofanana na ya binadamu?" Alishuka na kumtazama mbuzi yule machoni. Alihisi kitu cha ajabu moyoni mwake. Hapana, hapa kuna jambo lisilo la kawaida. Mbuzi huyu ana huzuni kubwa sana. Bila kusita, alimfungua mbuzi yule ambaye alikuwa ni Amina na kumweka ndani ya gari lake. Milango mikuu ya ikulu ilifunguliwa kwa kishindo. Mazulia mekundu yalikuwa yametandwa kuanzia getini hadi kwenye kiti cha enzi. Harufu ya marashi ya karafuu na udi ilijaa hewani. Mabinti mamia kutoka kila pembe ya ufalme walikuwa wamejipanga, kila mmoja aking'ara kwa dhahabu na hariri, akitegemea bahati itamdondokea. Katikati ya umati huo, Fatuma alikuwa amesimama akijitapa. Alikuwa amevalia vazi la gharama ambalo mama yake aliliiba kwa kutumia nguvu za giza. Pembeni yake, mama wa kambo alikuwa akitabasamu kwa ushindi, akijua kuwa mpinzani wao mkuu, Amina, ameshasahaulika msituni akiwa katika umbo la mnyama. Ghafla, sauti ya injini ya gari ya la mwanamfalme ilisikika. Kimya kikuu kikatanda. Kila binti alijitengeneza nywele zake, kila mmoja akivuta pumzi ya matumaini. Lakini mlango wa gari ulipofunguka, mshangao uliochanganyika na bumbuwazi ulitawala. Mwanamfalme hakushuka peke yake, alishuka huku akimvuta kwa upole mbuzi mweupe mwenye macho yenye huzuni ya kibinadamu. "Mfalme baba," mwanamfalme alianza kusema huku akimuinamia babake.
Leo ni siku ya mimi kuchagua mke, lakini njiani nimekutana na kiume huyu. Kuna kitu moyoni mwangu kinaniambia kuwa mbuzi huyu ana siri kubwa kuliko mabinti wote waliosimama hapa. Mama wa kambo alipomwona yule mbuzi, mapigo ya moyo yalimwenda mbio. Alitambua mara moja kuwa ni Amina. Alijua uchawi wake unaweza kuvunjika kama mwanamfalme ataendelea kukaa karibu na kiumbe huyo. Alisogea mbele kwa haraka, akijifanya ana huruma. Ehe, mwanamfalme mtukufu, mbuzi huyu ni mchafu na ana laana. Hauwezi kuingia katika nyumba takatifu ya mfalme. Niruhusu mimi na binti yangu Fatuma tumtoe hapa na kumpeleka machinjioni ili sherehe iendelee. Fatuma naye akaongezea, ndiyo mume wangu mtarajiwa, huyo ni mnyama tu. Tazama uzuri wangu, tazama mavazi yangu, mimi ndiye niliyeandaliwa kwa ajili yako. Lakini mwanamfalme alihisi kichefuchefu kusikia sauti ya Fatuma. Kila Fatuma alipoongea, mwanamfalme alihisi harufu ya uozo, lakini kila alipomtazama yule mbuzi, alihisi amani isiyo na kifani. Hapana, mwanamfalme alinguruma. Mbuzi huyu atabaki hapa na ninaapa sitamchagua mke yoyote mpaka nijue kwa nini mbuzi huyu anatoa machozi kila anapomtazama huyu mama na binti yake. Usiku uliingia. Sherehe iliahirishwa hadi siku inayofuata. Mbuzi Amina aliwekwa katika chumba maalum karibu na bustani ya mwanamfalme. Wakati kijiji kizima kimeshalala, mama wa kambo alijivuta usiku wa nusu manane akiwa na kisu mkononi na unga wa ndere. Alitaka kumuua Amina kabla siri haijafichuka.
Mama yako alikufa na utakufa leo.
Ulikufa mama yako na wewe utakufa leo, alizungumza kwa sauti ya kukwaruza huku akisogea kuelekea kwa mbuzi yule. Lakini alipoinua kisu chake juu, mwanga mkali wa ajabu ulitokea bustanini. Sauti ya upepo ilivuma na kusema, haki haidhuriki kwa ncha ya kisu. Ghafla mbuzi yule alianza kubadilika. Kwa sekunde chache, mbele ya macho ya yule mchawi, Amina alirudi katika umbo lake la kibinadamu akiwa na mavazi ya nuru yanayong'ara kuliko nyota. Lakini mabadiliko hayo yalikuwa ya muda mfupi, ni kama ishara ya kumwonya yule mama. Mama wa kambo alianguka chini kwa hofu, kisu kikamtoka mkononi. Amina akiwa katika umbo lake la mbuzi, alimwangalia kwa dharau na kutoa sauti ya huzuni iliyomwamsha mwanamfalme. Alianza kuja mbio kuelekea bustanini. Mwanamfalme alipofika, alimkuta mama wa kambo akiwa ametandala chini akitetemeka kama kuku aliyenyeshewa mvua. Unafanya nini hapa usiku huu? Mwanamfalme aliuliza kwa sauti ya mamlaka. Mwanangu, nilikuwa nakuja kumlisha tu, lakini kisu kilichokuwa chini kikamsaliti. Mwanamfalme alikiokota kisu kile. Alitambua nembo iliyokuwa kwenye kisu ilikuwa ni nembo ya ukoo wa wachawi wa mbali. Hapo ndipo alipoanza kupata picha kamili. Kuna mchezo mchafu ulikuwa unachezwa. Sikiliza mama, mwanamfalme alisema huku akimtazama yule mbuzi. Kesho asubuhi, mbele ya baraza la wazee na mfalme, nitaleta mganga mkuu wa ufalme. Kama mbuzi huyo amefanyiwa ukatili, yule aliyefanya atageuzwa yeye kuwa mnyama maisha yake yote. Mama wa kambo alirudi chumbani kwake akiwa na hofu ya kifo. Alimwamsha Fatuma. Mwanangu, mambo yameharibika, siri yetu ipo ukingoni. Lazima tutafute dawa ya kumpoteza Amina jumla kabla jua halijachomoka, au sote tutakuwa kitoweo cha hisi. Wakaanza kuchoma madawa ya kila aina. Moshi mweusi ukapanda angani ukijaribu kuufunika mwezi. Walikuwa wanajaribu kuita roho za giza ili kumchukua Amina na kumpeleka kuzimu kusiwe na ushahidi. Lakini walichokuwa hawajijui ni kuwa upendo wa kweli na huruma ya mwanamfalme ilikuwa inatengeneza ngao ya nuru ambayo uchawi wao haikuweza kuipenya. Kuamba kwa pambazuko kulileta baridi ya ajabu katika ikulu ya mfalme. Ndege walikuwa hawaandiki nyimbo zao za kawaida, bali walikuwa wakilia sauti za huzuni, kana kwamba walikuwa wakishuhudia uonevu uliokuwa ukitendeka. Mfalme akiwa ameketi kwenye kiti chake cha enzi, uso wake ulikuwa umekunja ndita. Mwanangu, alimgeukia mwanamfalme, Muda unayoyoma, mabinti wamesubiri usiku kucha. Chagua mke sasa au nitakuchagulia mimi. Mwanamfalme alisimama imara, mkono mmoja akiwa umeushikilia mnyororo wa hariri uliokuwa umemfungaliwa yule mbuzi. Baba, kabla sijafanya maamuzi, nimemleta mtu ambaye macho yake yanaona yasiyoonekana kwa binadamu wa kawaida. Wakati huo, milango ilifunguka na kuingia mzee mmoja aliyevaa magome ya miti na shanga za kale. Huyu alikuwa Mzee Zinduna, mganga mkuu wa ufalme wa mbali, ambaye sifa zake za kuvunja vifungo vya giza zilikuwa zimeenea kote. Mama wa kambo alipomwona mzee huyo, alihisi ardhi inatetemeka. Alimnongoneza Fatuma, "Mwanangu, huyu mzee ni hatari. Lazima tutumie kifungo cha ulimi ili asiseme chochote." Mzee Zinduna alitembea kwa madaha hadi katikati ya ukumbi. Alizunguka mara tatu huku akimwaga unga mweupe wa dawa. Kila alipopita karibu na yule mbuzi, mbuzi alikuwa akitetemeka na kutoa sauti ya kukata tamaa. Mfalme mtukufu, Mzee Zinduna alianza, sauti yake ikivuma kama radi. Katika ufalme wako kuna harufu ya uozo. Kuna mtu hapa ndani amebeba roho ya mauti katika kiganja chake. Mbuzi huyu si mnyama wa kuzaliwa, bali ni nafsi ya binadamu iliyonaswa kwenye gereza la manyoya. Umati ulipiga kelele kwa mshangao. Mfalme alisimama. Inawezekanaje? Nani ana ujasiri wa kufanya uchawi huo ndani ya himaya yangu? Mzee Zinduna alimnyoshea kidole mama wa kambo. Yeye. Lakini kabla mzee hajatoa neno lingine, mama wa kambo alichezesha vidole vyake kwa siri nyuma ya mgongo wake. Ghafla, mzee Zinduna alianza kukohoa damu na kupoteza sauti. Uchawi wa mama wa kambo ulikuwa na nguvu kuliko ilivyodhaniwa. Alikuwa ameweka kizibo cha giza kwenye sauti ya mganga. Akiona hali inakuwa mbaya, Fatuma alijitokeza mbele kwa machozi ya mamba. Mfalme, msiwasikilize. Huyu mzee ni tapeli anayetaka kumharibia mwanamfalme sifa yake. Mbuzi huyu ni mbuzi wa kawaida tu ambaye mwanamfalme amempenda kupita kiasi. Mimi ndiye binti liye tayari kuwa malkia. Fatuma alijaribu kumkaribia mwanamfalme na kumshika mkono, akitumia manukato ya kichawi yaliyotengenezwa ili kumpofoa mwanamfalme akili yake. Dakika chache, mwanamfalme alionekana kama mtu aliyepoteza fahamu. Alianza kumtazama Fatuma kwa tabasamu la ajabu. Labda Fatuma yuko sahihi, mwanamfalme alisema kwa sauti dhaifu, macho yake yakiwa yamelegea. Yule mbuzi Amina alipoona vile, alihisi moyo wake ukipasuka. Alijua akipoteza upendo wa mwanamfalme leo, atabaki kuwa mnyama milele. Kwa nguvu za mwisho ya upendo, mbuzi huyo alijigonga kwenye nguzo ya ikulu, damu kidogo ikamtoa usoni na tomo la damu ile likaanguka kwenye mguu wa mwanamfalme. Kama umeme wa radi, lile tomo la damu ya Amina likakata ule uchawi wa manukato ya Fatuma. Mwanamfalme alizinduka na kushtuka. Aliona jeraha la mbuzi yule na akahisi maumivu yale yale moyoni mwake. Ondoka karibu nami, ewe binti yenye roho ya giza. Mwanamfalme alimsukuma Fatuma. Alimshika mbuzi yule na kuanza kulia. Kama huwezi kusema kwa kinywa, basi sema kwa macho yako. Ghafla, kiza kikatandaa ikulu mchana kwepeu. Sauti ya Amina ikasikika hewani, ingawa mdomo wa mbuzi hakufunuka. Ilikuwa ni sauti ya roho.
Mwanamfalme, usiniache. Mimi ni Amina, binti wa kijiji cha chini, niliyepotea katika chuki ya mama yangu wa kambo.
Mwanamfalme, usiniache. Mimi ni Amina, binti wa kijiji cha chini iliyepotea katika chuki ya mama yangu wa kambo. Mfalme alipoona maajabu hayo, aliamuru walinzi kumkamata mama wa kambo na Fatuma. Lakini mama wa kambo alikuwa mjanja. Alipasua chota cha moshi wa kijani na ghafla yeye na binti yake wakatoweka katikati ya moshi huo. Wamekimbia, mfalme alipiga kelele. Watafuteni nchi nzima. Mzee Zinduna akiwa amepata nguvu kidogo, alimshika mkono mwanamfalme. Bado hawajashindwa. Wameenda kwenye pango la giza kule kwenye mlima wa mwisho. Wanataka kufanya tambiko la mwisho ili kuiteketeza roho ya Amina jumla.
Tukichelewa mpaka mwezi mwandamo uingie, Amina atapotea milele. Mwanamfalme hakusubiri. Alimpandisha yule mbuzi kwenye farasi wake mweupe na kuanza kukimbia kwa kasi kuelekea milimani, huku walinzi wa mfalme wakimfuata nyuma. Wakiwa njiani kuelekea pangoni, misitu ilianza kugeuka. Miti ilikuwa inanyoosha matawi yake kama mikono ya majitu ili kuwakamata. Mapango yalikuwa yakitoa sauti za kutisha. Mama wa kambo alikuwa simama kileleni mwa mlima, nywele zake zikiwa zimevurugika, huku akichoma moto nywele za Amina alizokuwa amezihifadhi kwa miaka mingi. Umeshindwa mwanamfalme. Amina atakuwa majivu kabla hujafika hapa. Mwanamfalme aliona moto ukianza kuwaka mwilini mwa yule mbuzi. Amina alikuwa anateketea kwa ndani kwa uchawi wa mbali.
Mapigo ya moyo ya mwanamfalme yalikuwa yakidunda kama ngoma ya vita. Kila hatua ya farasi wake ilikuwa ni mbio dhidi ya kifo. Mkononi mwake alimkumbatia yule mbuzi ambaye sasa alikuwa akitoa moshi mwembamba mwilini mwake, huku akihema kwa shida. Huu hapa ni mwendelezo wa kusisimua. Mzee Zinduna akiwa amepanda farasi mwingine kwa kasi, alipiga kelele, "Mwanamfalme, shikilia mkufu huu!" Alimrushia mwanamfalme mkufu uliotengenezwa kwa vito vya kijani ambavyo vilikuwa vikitoa baridi ya ajabu. "Huu ni mkufu wa Malkia Subira, mama mzazi wa Amina aliyefariki miaka mingi iliyopita. Weka mkufu huu kwenye shingo ya mbuzi huyo haraka." Mwanamfalme alifanya hivyo. Mara tu mkufu ulipogusa manyoya ya Amina, ule moto wa kichawi ulianza kuzimika, ukibadilika na kuwa baridi iliyomfanya Amina apate nafuu. Lakini mkufu ule ulianza kutoa mwanga ambao ulionyesha picha ya mwanamke mrembo sana. Huyu alikuwa mama yake Amina. Sauti ya mama yake Amina ilisikika kwa mbali ikisema, "Mwanangu, nguvu ya damu yetu ni kubwa kuliko giza. Tafuta machozi ya simba yaliyofichwa ndani ya pango, ndiyo pekee yatakayovunja umbo la mnyama." Walipofika mbele ya pango la giza, hali ilibadilika. Hewa ilikuwa nzito na yenye harufu ya kiberiti. Walinzi wa mfalme walijaribu kuingia, lakini kuta za pango zilikuwa zikijisogeza na kuwaponda wale waliothubutu kusogea. "Huwezi kuingia kwa nguvu ya silaha," mama ya kambo alicheka kutoka juu ya mwamba. Alikuwa ameshikilia fuvu la mnyama akimwaga damu nyeusi kwenye moto. "Pango hili linakula roho za watu wenye dhambi, na wewe mwanamfalme una dhambi ya kumpenda kiumbe aliyelaaniwa." Fatuma naye akiwa amepofushwa na wivu, alichukua jiwe kubwa na kulitupa kuelekea kwa mwanamfalme. "Kufa, kufa ili mimi niweze kupata utajiri wa baba yako." Mwanamfalme alishuka kwenye farasi, alimbeba Amina mbuzi mikononi mwake. "Sitaingia kama mwanamfalme, nitaingia kama binadamu anayetafuta haki." Alianza kutembea kuelekea pangoni, huku kila hatua ikimfanya ahisi maumivu makali mwilini mwake, kana kwamba anachomwa na sindano 1000. Uchawi wa mama ya kambo ulikuwa unajaribu kumzuia kwa kumwonyesha picha za kutisha za majini na mapepo. Lakini mwanamfalme alifunga macho yake, akifikiria tu tabasamu la Amina aliloliona kwenye ule mkufu. Ghafla, kishindo kikubwa kikatokea. Lango la pango lilipasuka. Mwanamfalme aliingia ndani, lakini ndani ya pango hilo hakukuwa na giza kama alivyofikiria. Kulikuwa na bustani ya ajabu ya maua yanayotoa mwanga, na katikati kulikuwa na sanamu ya mwanamke aliyeshikilia chupa ndogo ya glasi, machozi ya simba. Wakati mwanamfalme akikaribia ile chupa, kivuli kilijitokeza nyuma yake. Haikuwa mama ya kambo, bali alikuwa ni mmoja wa walinzi wake wa karibu, Jenerali Soko. "Pole sana mwanamfalme," Soko alisema huku akichomoa upanga wake. "Mama ya kambo aliniahidi nusu ya ufalme huu kama nitahakikisha Amina harudi katika hali yake ya kawaida. Dunia haina nafasi kwa watu wema." Mapambano makali yalianza ndani ya pango. Mwanamfalme alikuwa akipigana huku akimlinda Amina, upanga kwa upanga, checherika za moto zikiruka. Jenerali Soko alikuwa na nguvu, lakini mwanamfalme alikuwa na kitu ambacho jenerali hakuwa nacho, nia ya dhati. Kwa mbinu ya haraka, mwanamfalme alimpiga Jenerali Soko teke la kifuani na kumwangusha kwenye chemchemi ya maji ya moto yaliyokuwa pembeni. Lakini wakati huo huo, mama ya kambo aliingia ndani ya pango kwa kishindo, macho yake yakiwa mekundu kama damu. Mama ya kambo alipiga kelele na kurusha shambulio la nguvu za giza kuelekea kwenye sanamu ya machozi ya simba.
Sanamu ile ilipasuka na ile dawa ikamwagika chini. Hapana! Mwanamfalme alipiga kelele akijaribu kuizuia dawa isipotee kwenye udongo, lakini ilikuwa imechelewa. Dawa ile ya pekee ilikuwa imepotea. Mama ya Kambo alicheka kwa ushindi. Sasa Amina atabaki kuwa mbuzi na mimi nitatawala akili yako mpaka ufe. Lakini ghafla yule mbuzi Amina alitambaa hadi mahali dawa ilipomwagika. Alilama ule udongo uliokuwa na dawa. Mwili wake ulianza kutoa mwanga mkali sana kiasi kwamba pango zima lilitingishika. Lakini badala ya kurudi kuwa binadamu, Amina aligeuka kuwa kiumbe cha nuru, binadamu mwenye mabawa ya dhahabu, lakini bado hawezi kuongea. Mzee Zinduna aliingia akichechemea. Mwanamfalme, kuna siri nyingine. Mama ya Kambo sio mwanadamu wa kawaida. Yeye ni mdogo wake na mama yake mzazi Amina. Alimuua dada yake ili achukue utajiri, na sasa anataka kumuua Amina kwa sababu Amina ndiye anayejua mahali ilipo hazina ya roho za kale. Mama ya Kambo akiona Amina amekuwa kiumbe cha nuru, alikasirika zaidi. Alijigeuza kuwa joka la giza lenye vichwa vitatu. Kama siwezi kumfanya mtumwa, basi nitamlaa. Pango vilianza kuporomoka. Amina, kiumbe cha nuru, alimbeba mwanamfalme na kupaa naye kuelekea juu kuvunja dari la pango na kutoka nje kwenye angaula la wazi. Mapambano sasa yalihamia angani, joka la giza likimfukuza kiumbe cha nuru huku likitema moto. Fatuma akiwa chini, aliona mama yake akigeuka kuwa monster na akaanza kuogopa. Mama, unafanya nini? Unaniacha mimi? Lakini joka lile halikuwa na huruma tena. Lilimrara hata binti yake mwenzia ambaye alikuwa amemsaidia katika maovu yake.
Anga la kijiji cha ufalme liligeuka kuwa uwanja wa vita vya kutisha. Joka la giza, mama wa kambo, lilivuma na kutoa moto mwekundu uliokuwa ukipasua mawingu, huku Amina akiwa katika umbo lake la kiumbe cha nuru akipaa kwa kasi akimbeba mwanamfalme. Kila mara Amina alipopiga mabawa yake ya dhahabu, mawimbi ya nuru yalikuwa yakizuia moto wa joka lile. Huwezi kunitoroka! Joka lilinguruma kwa sauti ya vichwa vitatu kwa pamoja. Nitamaliza kila kitu ambacho dada yangu alikiacha duniani. Mwanamfalme akiwa amemshika Amina kwa nguvu, aliona upanga wake wa kawaida haufanyi kazi, lakini ghafla alikumbuka maneno ya mzee Zinduna. Upendo wa kweli ni silaha inayoweza kukata kamba za giza. Alichukua ule mkufu wa vito vya kijani wa mama yake Amina na kuufunga kwenye ncha ya upanga wake. Upanga ukaanza kutoa mionzi ya ajabu. Amina, nishushie karibu na kichwa chake, mwanamfalme alipiga kelele. Amina alijua hatari iliyopo, lakini alimwamini mwanamfalme. Alipiga mbizi kutoka angani kwa kasi ya ajabu, akielekea moja kwa moja kwenye kinywa cha joka lile lililokuwa tayari kuwameza. Wakati joka likifungua kinywa chake kutoa moto wa mwisho, mwanamfalme aliruka kutoka kwenye mgongo wa Amina na kuchomeka ule upanga wenye mkufu katikati ya paji la uso la joka lile. Mwanga mweupe uliopitiliza ulilipuka. Joka lile lilitoa sauti ya maumivu yaliyotikisa milima na mabonde. Polepole umbo lile la joka lilianza kuyeyuka na kuwa moshi mweusi, huku mama wa kambo akipiga kelele za mwisho za kukata tamaa kabla ya kumezwa na giza lake mwenyewe. Alitoweka kabisa, asibakiwe hata na chembe ya majivu. Wakati moshi wa giza ulipotoweka, kiumbe cha nuru, Amina, alianza kushuka chini polepole kuelekea uwanja wa Ikulu. Mara tu miguu yake ilipogusa ardhi ya kijiji, lile umbo la mabawa na nuru lilianza kufifia. Kama muujiza, Amina alirudi katika umbo lake la kibinadamu, lakini wakati huu alikuwa mrembo mara elfu zaidi ya awali. Sauti yake ilirudi. Mwanamfalme, alinong'ona huku machozi ya furaha yakimtoka. Mwanamfalme alimkumbatia kwa nguvu. Umerudi Amina, umepita kwenye moto na sasa wewe ni dhahabu safi. Mfalme na mzee Zinduna walitokea, huku walinzi wakiwa wamemkamata Fatuma ambaye alikuwa amejificha kwenye vichaka, uso wake ukiwa umeharibika kwa hofu na uchawi wa mama yake uliomlipukia. Mfalme alitoa hukumu yake. Fatuma, ulishiriki katika ukatili huu kwa sababu ya wivu na tamaa. Kuanzia leo utanyang'anywa uzuri wako wote na utatumikia kijiji hiki kama mfanyakazi wa usafi katika soko kuu, ili kila binti ajifunze kuwa uzuri wa nje bila roho nzuri ni laana. Jenerali Soko ambaye alikuwa amesalimika kwenye maji ya moto alifungwa minyororo ya maisha na kupelekwa kwenye magereza ya chini ya ardhi ambako jua halichomozi. Mzee Zinduna alimchukua Amina na mwanamfalme hadi kwenye magofu ya nyumba ya mama yake Amina. Alichimba chini ya mti wa kale na kutoa sanduku dogo la dhahabu. Hii ndiyo hazina ambayo mama yako wa kambo alikuwa akiiwania. Sio dhahabu wala fedha, bali ni hati ya haki ya ufalme. Iligundulika kuwa mama yake Amina alikuwa ni binti wa kifalme wa ufalme wa jirani, na Amina alikuwa na haki ya kurithi falme mbili. Ukatili wa mama wa kambo ulikuwa ni mpango wa kuiba urithi huo mkubwa. Siku 3 baadaye, kengele za ikulu zililia kwa furaha. Ilikuwa ni siku ya harusi ya mwanamfalme na Amina. Kijiji kizima kilialikwa na chakula kilikuwa tele. Amina hakuvaa tena matambara, bali alivaa vazi lililoshonwa na nyuzi za dhahabu, aking'ara kama nyota ya asubuhi. Mwanamfalme alitangaza, katika ufalme wetu hakutakuwa na mtoto wa kambo atakayeteseka. Tutalinda kila nafsi na kila binti atajua kuwa thamani yake haipo kwenye sura, bali kwenye matendo yake. Amina alitabasamu akimtazama mwanamfalme. Maumivu ya kusafisha nyumba, kutesewa mtoni na kugeuzwa mbuzi yalikuwa yamepita. Alikuwa ameshinda giza kwa uvumilivu na upendo. Na tangu siku hiyo, ufalme ulistawi kwa amani na neema. Amina na mwanamfalme walibarikiwa kupata watoto wenye hekima, na simulizi ya Mama wa Kambo na binti aliyegeuzwa mbuzi ikawa hadithi ya kusimuliwa kwa kila kizazi. Fundisho kuwa uovu unaweza kuchelewa, lakini haki siku zote inafika kileleni na kuishinda giza. Mpaka kufikia hapa ndio mwisho wa simulizi hii. Weka maoni yako kwenye comment hapo chini, niambie kuwa umeionaje story na umejifunza kitu gani pia. Usisahau kunifollow ili usipitwe na simulizi zijazo.